Bati za migongo mipana na bati za migongo midogo zina utofauti gani kwenye ubora? Hapa ninapozungumzia bati za migongo mipana, watu wengi hasa hasa kwa hapa Tanzania, kwa nchi yetu Tanzania, bati za migongo mipana tumezoea kuita jina la MSOUTH, bati za MSOUTH. Bati za migongo mipana tumezoea kuita kwa bati la MSOUTH. Kwa hapa nikitamka neno MSOUTH, bati za MSOUTH, au nikitamka neno migongo mipana, basi ujue namaanisha, maana yake ni moja, namaanisha kitu kimoja. Bati za migongo mipana yani MSOUTH na bati za migongo midogo kwenye ubora zina utofauti gani? Bati za migongo mipana na migongo midogo kwenye ubora hakuna utofauti wowote, kwa kuwa matirio yanayotumika kuzalishia bati za migongo midogo na bati za migongo mipana zinafanana. Kwa hiyo hizi bati zote zipo sawa. Yaani lile lola wanalotumia kuzalishia bati zenye migongo mipana au zenye migongo midogo ni lile lile. Yaani anaamua kwema hii hapa nizalishe bati za migongo mipana MSOUTH au za migongo midogo, lile lile lola lile moja lile wanaliweka sehemu yoyote mojawapo. Kwa hiyo ikiwekwa kwenye mitambo ya kuzalishia bati za migongo mipana, basi itatoka migongo mipana, na kama itakuwa imewekwa kwenye mtambo wa kuzalishia bati za migongo midogo, basi itatoka hivyo. Na hata kama itawekwa kwenye mtambo wa kuzalishia bati aina ya versatile, bati zenye mfano kama wa vigae vigae, basi na yenyewe pia itakuwa hivyo. Ndio maana baadhi ya makampuni ya bati ukienda kununua kiwandani, bei huwa ni moja, yaani bei ya bati za migongo mipana na migongo midogo bei zake huwa ni sawa sawa kabisa, hakuna utofauti hata kidogo. Hakuna utofauti hata kidogo. Utofauti wake uliopo ni ukisasa. Bati za migongo midogo zipo toka zamani na zina miaka mingi sana hadi sasa tokea zilipoanzwa kutengenezwa, lakini bati za migongo mipana ni za kisasa zaidi. Yaani ninapozungumza hivi saizi kuna baadhi ya vijiji hakuna hata nyumba moja walizowezekea bati za MSOUTH, bati za migongo mipana, hakuna hata kijiji. Unaweza kukuta wamewezekea tu bati za migongo midogo ila zikawa za rangi, kutoka kwenye nyeupe zikawa bati za rangi. Lakini za MSOUTH kuna vijiji vingine nimetembelea kwa ajili ya kazi zangu za ujenzi, nimekuta hakuna kabisa bati za MSOUTH, kwa maana zenyewe hazijaanzwa kutengenezwa miaka mingi kama zilivyo bati za migongo midogo. Zenyewe zimeanza kutengenezwa miaka ya karibuni. Hizi bati za MSOUTH zimeanza kutengenezwa miaka ya karibuni. Hata kwenye muonekano wa paa, bati za migongo mipana hupendeza sana, tena huongeza thamani ya nyumba kwa kuvutia, kwa kuwa muonekano wake huwa ni wa kisasa zaidi na unaoendana na wakati. Sio bati za migongo midogo hazipendezi, hapana. Bati za migongo midogo tumezizoea machoni kwetu. Kwa hiyo tunapokuona tu yale mapaa yaliyowezekwa kwa bati za migongo midogo huonekana ni za kawaida tu, hatuoni kama kuna fashion yoyote iliyoongezeka. Hata kama mwenye nyumba na aliyezeka alikuwa ni mbunifu kiasi gani, lakini bado huwa tunaziona ni kawaida. Hata kama zitakuwa ni bati za rangi, bado tunaziona ni za kawaida tu, kwa sababu migongo ni midogo. Ila kwa MSOUTH tunaona ni wa kisasa, hata kama jinsi ilivyowezekwa imewezekwa tu kikawaida. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi endelea kufuatilia YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Shukran sana, asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika masomo yajayo. Asante.